Nitaanza na background kidogo ambayo kwa Kiswahili cha siku hizi inaitwa usuli. Alafu baadaye, baada ya background hiyo, nitaenda kwenye hoja yenyewe, hoja ya CPT. Halafu baada ya hoja ya CPT nitafanya mapitio kidogo ya sera zetu za dira na mipango yetu ya maendeleo ili tuone kama tunaweza kujifunza kitu kutokana na uzoefu tuliopata katika utekelezaji wa dira na mipango yetu ya maendeleo. Halafu nitaenda kwenye mambo muhimu katika kujenga uchumi ambao unajali, caring economy. Baada ya hapo nitaenda kwenye mikakati mahususi ya kufanikisha mipango ya kuanzia chini. Alafu nitaangalia mifano kidogo ambayo tunaweza kutuinform na kutupa moyo kwamba jambo hili mnalozungumzia pengine linawezekana. Alafu nitahitimisha. Sasa nianze na background. Mwaka 2015 CPT tulikuwa na kongamano ambapo theme ilikuwa ni moral revival, na ilitokea kwa sababu tulitambua, tuliona kwamba maadili yanaporomoka, na kwa hiyo panahitajika nguvu ya ziada kidogo kurevive maadili, na bila maadili tunajua kwamba hatuwezi kufanya maendeleo endelevu. Kwa hiyo mwaka huyo 2015 tulikuwa na hiyo CPT, issue ilikuwa ni moral revival movement. Mwaka 2019 katika kumbukumbu ya miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa tuliandaa kongamano hapa hapa Msimbazi Center, na theme au wazo kuu katika kongamano lile lilikuwa people centered development, na tuliweka hiyo kwa sababu ya kuenzi kazi kubwa ya baba wa taifa aliyoifanya na falsafa yake ya kuweka maendeleo ya watu mbele badala tu ya kuishia kwenye maendeleo ya vitu. Nakumbuka katika workshop ile tumewasilisha mada kama nne hivi. Mada kuu ilikuwa ni hii ya uchumi unaojali. Kwa hiyo tulianza muda kidogo kujenga hoja hii. Mada ya pili ilikuwa ni social protection, mipango ya kinga jamii, tukiwa tunasisitiza kwamba huduma za jamii zipo, lakini kuna watu ambao kwa hali yao ya maisha hawajapata bado hizi huduma, na kwa hiyo tutafute njia nzuri zaidi ya kuhakikisha kwamba watu wote tunapata huduma muhimu za kiuchumi na za kijamii. Mada iliyofuata ilikuwa ni mambo ya finance, na tulianza wakati wa kusisitiza kwamba hizi taasisi zetu za fedha zichukue more social responsibility, zihakikishe kwamba huduma zinawafikia wale ambao wanaachwa pembeni na mfumo wa fedha. Na mada ya nne ilikuwa ni kuhusu familia kama kiini cha kuorganize community, na tukawa tunasema kama familia zikiwezeshwa kuchukua jukumu hilo la kujenga society, tutakuwa na society ambayo imeimarika, maana ni society ambayo imeanzia kwenye msingi. Hilo lilikuwa kongamano mwaka 2019. Watu nafikiri waliafiki mada zote tulizowasilisha, lakini basi ikaishia kwenye kongamano ile. Mwaka juzi 2022, baada ya kuona kwamba uchumi unakuwa tena kwa kiasi kikubwa, wastani wa 7% kwa mwaka, ambao ni ukuaji mkubwa tu wa uchumi, lakini watu walikuwa wanalalamika, watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba mbona sisi huu uchumi hatuuoni mifukoni kwetu? Na kulikuwa na terminology ilitokea wakati huo kwamba vyuma vimekaza. Tukaona hebu tutafakari kuhusu hili. Uchumi unakuwa, lakini watu wengi wanalalamika kwamba hali haibadiliki, hali ni ile ile. Kwa hiyo tukaandaa kongamano hili pale Economic and Social Research Foundation, na tukawa tunaangalia tunaweza kutanzua namna gani hicho kitendawili cha ukuaji mkubwa wa uchumi, lakini watu wanalalamika. Tukajifocus kwenye eneo ambalo tulifanyia utafiti mkubwa, kilimo. Na kwa hiyo mada yetu kuu katika tafakari ile ya ESRF ilikuwa hebu tufanye mapinduzi katika kilimo. Tukatafuta na terminology nzuri tu, tukasema hebu tulete maasi barikiwa katika kilimo. Tuasi kilimo cha mazoea, tuasi kilimo cha kujikimu, twende kwenye kilimo cha biashara chenye tija na ambacho kinaweza kikavutia hata wasomi au graduates wetu ambao wanazunguka mitaani bila ajira, wakavutika kuingia katika kilimo. Na tuliamini kwamba tukifanikiwa kufanya mapinduzi haya ya kilimo, watu wengi watapata mapato zaidi, na kwa hiyo tungeweza kukuza usawa ambao tulikuwa ambayo ndio hasa theme yetu ya wakati huo, kwamba tukuze usawa kwa kuongeza kipato cha walio wengi. Tukaishia kwenye workshop, tulikubaliana nafikiri wote, tukaazimia tukitoka hapa hebu twende tulete vuguvugu hilo. Lakini mambo hayakuchangamka kama tulivyotegemea. Sasa mwaka jana wakati zoezi la dira lilipoanza, tukaona this is an opportune time ya kupenyeza mawazo yetu, mchango wetu katika kitaifa. Kwa hiyo tuliandaa kitabu cha mchango wa CPT kwa ajili ya dira ya maendeleo 2050. Tuliandaa kongamano, tukajadili, tukakubaliana kuhusu yale, na pengine tulipata mawazo zaidi ambayo yaliboresha katika presentation zetu wakati tulipokuwa tunawasilisha mada katika kamati ya taifa hii ya maandalizi ya dira 2050. Lakini tukaona tusiishie katika kuwasilisha kile kitabu kwa tume ya maandalizi ya dira. Tukaona tupige hatua zaidi na tuweke mchango wetu live. Sasa leo tunaenda mbele kidogo ya mchango ambao tuliutoa katika kwa dira ya maendeleo 2050. Katika mchango ule tulikuwa tumezungumzia swala la mipango ya maendeleo ianze chini. Ilikuwa ni mojawapo ya hoja ambayo tuliitoa katika kile kitabu. Lakini sasa tukaona hebu tuifafanue vizuri hii hoja ili tuone kama kweli ni nadharia au kweli kuna mashiko katika hoja hiyo. Kwa hiyo leo nitajaribu kuipanua hiyo hoja kidogo. Mipango ya maendeleo ianzie chini ili tuwezeshe kwenda katika uchumi unaojali. Kimsingi serikali na CPT hatutofautiani katika malengo. Ukiangalia mipango ya maendeleo, ukiangalia dira, ukiangalia mipango ya dharura, ni wote tunakazana kutafuta namna gani tunaweza tukajenga uchumi ambao unaleta manufaa kwa wananchi. Na uchumi ambao unaleta manufaa kwa wananchi ni uchumi unaojali. Kwa hiyo katika level ya malengo tuko sawa na mipango ya serikali.
Tujenge uchumi shirikishi, uchumi mpana ambao una manufaa makubwa kwa watu wengi. Actually ujaribu kugusa kila mtu. Kwa hiyo kwa maana ya malengo tunakubaliana na serikali. Lakini hata hivyo utaratibu wa utekelezi wa kuandaa na kutekeleza mipango na usimamizi wa hiyo mipango siku zote umekuwa ni utaratibu wa mipango ya kuanzia juu kwenda chini. Na serikali haijui utaratibu mwingine, kwa sababu ndio huu utaratibu ambao tumekuwa tukiufanya kwa siku nyingi. Na mimi Mzee Mlolwa tulikuwa kwenye tume ya mipango, tunaifahamu mipango vizuri, tumeshiriki katika maandalizi ya mipango. Utaratibu ndio huu, tumekuwa tukianzia mipango yetu kutoka juu. Tuna plani vitu ambavyo tunaamini tukivitekeleza katika uchumi vitaleta manufaa, na yale manufaa yatatiririka kufikia mtu mmoja mmoja na katika familia. Utaratibu huo una mafanikio. Huwezi kusema kweli kwamba utaratibu hauna mafanikio. Una mafanikio kiasi fulani, lakini vile vile kuna changamoto. Zimekuwepo changamoto nyingi ambazo zinatufanya kushindwa kutimiza lengo letu la kujenga uchumi ambao unajali. Na uzoefu unatuonyesha, uzoefu wa miaka hii yote unatuonyesha kwamba tukiendelea na utaratibu wa mipango yetu ya kuanzia juu kwenda chini, pengine hatutafikia lengo hili la kujenga uchumi unaojali. Ni lazima tutafute namna ya kuondokana na utaratibu ule ili tuwe na utaratibu mzuri zaidi ambao utatuhakikishia kuleta manufaa kwa wengi. Kwa hiyo tunaamini utaratibu mbadala wa mipango inayoanzia chini kwenda juu una uwezo mkubwa zaidi wa kutufikisha kwenye hilo lengo la uchumi ambao unajali. Hiyo ndio hoja yetu. Sasa lakini hebu tufanye mapitio kidogo ya dira na mipango yetu ili tuone kama tunaweza kujifunza kitu katika uzoefu wetu wa mipango. Kwa hiyo tumekuwa na dira tatu. Dira ya kwanza ni ile dira kabla ya uhuru. Haikuandikwa, lakini kumbukumbu za kihistoria zinaonyesha kwamba dira hii ilianza au vuguvugu la dira hii lilianza kati ya miaka ya 1920. Lakini ilikuja kushika kasi dira hii wakati chama cha TANU mwaka 1954 kiliposajiliwa rasmi kama chama cha siasa cha kutafuta uhuru. Kwa hiyo dira ikafanuliwa vizuri na viongozi wetu na viongozi wa TANU wakati huo, na ikafanikisha kufikia lengo letu ambalo lengo lilikuwa ni kupata uhuru kwa njia ya amani bila kumwaga damu. Mwaka 61 tumepata uhuru. Baada ya uhuru sasa tukawa tunafikiria dira nyingine ya maendeleo, na tukabuni dira nyingine ambayo ilijikita katika mambo matatu makuu: kuondoa ujinga, umaskini na maradhi. Hii dira nayo haikuandikwa kimaandishi, lakini ilikuwa inajitokeza katika hotuba za viongozi na katika maandishi kadhaa, lakini ilikuja kufafanuliwa vizuri zaidi na Azimio la Arusha mwaka 1967 na ilipoanza kutekelezwa katika miaka ya 1970. Na siasa yake ya ujamaa na kujitegemea. Tumeendelea nayo mpaka tulipoenda kwenye crisis ya uchumi miaka ya mwisho wa 70 na mwanzo wa 1980. Baada ya vurugu zile na crisis ile ya uchumi, wote tukajikuta tunahangaika, tunatafuta namna gani tunaweza kutoka katika katika crisis ya uchumi ili uchumi uanze kukua zaidi. Kwa hiyo kulikuwa na mipango ya dharura mingi tu hapo katikati. Kufikia katikati ya miaka ya 90, mwaka 95 au 96, tukasema hapana, mbona kama hatuna mwelekeo, hatuoni tunaenda wapi? Ndio jitihada za kuandaa dira ya tatu, ambayo sasa hii dira iliwekwa kimaandishi, zikaanza, na utaratibu ule ulichukua muda mrefu kidogo, mpaka mwaka 2000 ndio dira ya tatu ambayo ni dira ya maendeleo kufikia mwaka 2025 ilipoandaliwa. Kwa hiyo tuna dira hizo ambazo zimeongoza mipango yetu, na tumekuwa na mipango mingi. Tumekuwa na mipango ya muda mrefu ya miaka 20, tumekuwa na mipango ya miaka 15, tumekuwa na mipango ya miaka mitano mitano, tumekuwa na mipango ya mwaka mmoja, tuna mipango ya dharura, na kuna mpango wa kila mwaka ambao unaendana na bajeti ya serikali. Kwa hiyo ukweli kihistoria tumekuwa na utaratibu huu wa kuwa na mipango ambayo inatekeleza maono yetu ya dira. Na kumekuwa na mafanikio, kumekuwepo na changamoto. Kwa hiyo matokeo yake ukweli ni mchanganyiko. Sasa hebu tufanye tathmini kidogo ya kuangalia utekelezaji wa mipango yetu. Kama ulivyosema, huwezi kusema kwamba hatukuwa na mafanikio. Mafanikio definitely yapo. Tumeweza kujenga umoja wa kitaifa na kulinda amani na utulivu wa nchi. Tunaamini kwamba hii ilitokana zaidi na maono ya viongozi, hasa waasisi wetu ambao walikemea vitu ambavyo vinaweza kuligawa taifa kama ukabila, udini, kuji-identify kwamba unatokea eneo fulani au. Kwa hiyo misingi ile ambayo vitu vile ambavyo vinaweza vikaligawa taifa tumeondokana navyo. Faida nyingine, hasa wakati wa uhuru, wakati tumepata uhuru, wananchi walikuwa na hamasa kubwa, na wakati mwingine walikuwa wanajitolea kwenye kazi za ujenzi wa taifa. Na hata wakati wa Azimio la Arusha, Azimio la Arusha limewezesha kuhamasisha watu wengi kweli. Wote tukawa kama taifa tuna move pamoja. Kwa hiyo kuna wakati tumepata hamasa ya kushiriki katika maendeleo, kujiletea maendeleo, lakini over time hamasa hii imepungua. Tumeweza kuwapa wananchi mwamko wa kujiamini zaidi kama taifa, kama Watanzania. Wanatembea kifua mbele, mimi ni Mtanzania. Tumeibua miradi mingi mikubwa tena ya gharama kidogo, ambayo inaleta manufaa kitaifa na pengine ndio imewezesha uchumi kukua kwa kiwango kikubwa namna ile. Lakini manufaa ya miradi hii mikubwa wananchi wengi hawajaweza kufaidika nayo na hawajapata uwezo, hawajajengewa uwezo wa kutumia fursa ambazo zinatokana na miradi hii mikubwa kujiletea maendeleo yao wenyewe. Lakini ukweli kumekuwepo na miradi, tena miradi ya kitaifa mikubwa. Tumeweka misingi ya utawala bora, taasisi ambazo zina balance madaraka, serikali, mahakama, bunge. Kwa hiyo tuna taasisi ambazo zinaweza zikasimamia haki. Tatizo kubwa ni utendaji wa hizi taasisi, na kwa sababu kuna kuwa na mwingiliano mkubwa wa kitaasisi, hasa taasisi ya serikali kuingilia hizi taasisi nyingine kubwa kama bunge na mahakama. Kwa hiyo kumekuwa na mafanikio kadhaa, tuwezi kupinga hilo, lakini Kumekuwepo vile vile na changamoto nyingi kidogo. Hapa nitazungumzia changamoto chache tu, lakini ukweli ukifanya analysis kubwa, ukifanya uchambuzi mkubwa, changamoto ni nyingi. Kwanza, utekelezaji wa mipango yetu ni hafifu. Kuna sifa ya dhihaka tuliipata kwamba Tanzania kweli mahodari wale wa mipango bwana, hodari wa kujenga, wa kutengeneza sera, mipango, lakini utekelezaji wake hatujivunie sana, hatuoni kama tunatekeleza mipango ile kwa jinsi ilivyoandaliwa. Kwa hiyo utekelezaji wa mipango yetu umekuwa hafifu. Tumekuwa na utegemezi mkubwa mno nchi yetu, nchi ya mahali. Wananchi wanategemea serikali kuu iwaletee maendeleo, serikali inategemea wafadhili watuletee fedha za maendeleo. Kwa hiyo mwishoni ni hali ya utegemezi, kuanzia serikali kutegemea watu wengine nje, wananchi wenyewe badala ya kuangalia ni fursa gani zilizopo katika maeneo yao ambao wanaweza kuzitumia, wanabaki kuangalia serikali kuu na kupata fadhila za rais. Mama atatuletea bwana. Kwa hiyo unasubiri kupata fadhila kutoka katika uongozi, ambayo ni changamoto. Tunatakiwa tuondokane na hali hiyo. Kwa sababu ya utekelezaji hafifu wa mipango yetu na kuwa na madaraka makubwa mno katika ngazi ya kitaifa, wananchi wamevunjika moyo na hawajiamini kwamba wanaweza wakasimamia miradi ya maendeleo na kuimiliki. Kwa hiyo kuna kuvunjika moyo kidogo kwa wananchi. Kama nilivyosema, utaratibu wetu wa sasa unaweka madaraka makubwa mno kwa rais na wateule wake, kuanzia serikali kuu kwenda chini. Hapa serikali kuu tunasema kwamba ni rais na wateule wake katika ngazi ya mikoa, katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya halmashauri. Wote ni wateule wa rais wale. Na ndio maana nafikiri vyama vya upinzani vimekuwa vikisisitiza kwamba bwana, uchaguzi wa sasa hivi usisimamiwe na wakurugenzi wa halmashauri, kwa sababu wao ni wateule wa rais, watakuwa wanamlinda tu yule ambaye yuko madarakani. Lakini ndio hivyo, serikali kuu inaenda mpaka kwenye halmashauri na ina madaraka makubwa na nguvu kubwa ya kuogofya, terrifying. Na hii sio kwamba madaraka yale na wanavyotumia madaraka inawatisha wananchi wa kawaida tu, lakini hata wataalamu, hata wasomi wanatishika. Nilikuwa naangalia majadiliano kwenye vikao vya mkuu wa mkoa wa Arusha. Ni vikao vizuri na ukweli ni wote tunafurahia viwe namna hiyo, lakini akisimama kiongozi wa serikali ambaye anatetea hoja fulani, lakini bahati mbaya amepingana na hoja ya mkuu wa mkoa, anajua kwa embarrassment atakayopata. Ukweli yani atajilani kwa nini amebishana na mkubwa. Kwa hiyo kuna madaraka ya kuogofya kwa watu wengi tu, wananchi, wataalamu, vyama vingine vya siasa. Kuna vyama vingine vya siasa ambavyo ukweli ni kama vinapiga sauti ya chama tawala tu, na hii ni kwa sababu ya kuogopa haya madaraka. Hata bunge lenyewe sasa hivi halina uhuru ule wa kuweza kuhoji kimsingi serikali inafanya nini, na serikali ikiwa na hoja yoyote ambayo inataka ipitishwe na bunge itapita tu, wawepo wapinzani wasiwepo wapinzani, lakini kuna uhakika kwamba hiyo sera au jambo hilo litapitishwa tu. Kwa hiyo kuna madaraka haya makubwa.
ambayo yako katika uongozi wa juu, na wanaojitoa mhanga kuwa na maoni tofauti au kupingana na dola wanajua wanachokipata. Embarrassment, wanaweza kuuawa, wanaweza kuumizwa, na bila kuwa na chombo chochote cha haki ambacho kinapaza sauti nasema jamani, hapa mbona haya mambo sivyo, mbona huu sio binadamu, mbona sio utu. Kwa hiyo hali ndiyo hiyo ambayo inatokana na utaratibu wetu wa mipango na mfumo mzima wa kuendesha serikali. Changamoto nyingine ni kwamba kwa hali hiyo ya nguvu kubwa juu na wananchi kuwa katika hali ya utegemezi, utegemezi kwa serikali kuu na utegemezi kwa fedha za nje za wafadhili, kumekuwa na inertia. Wananchi wengi hawaamini kwamba wana uwezo wa kuweza kupanga mipango yao na kuisimamia kwa ajili ya maendeleo yao. Kwa hiyo hata mkifanya zoezi la kuwashirikisha, nawasilisha mada, mnatoa mapendekezo, na uhakika kwamba wananchi watakaa tu, pengine wataangalia mwelekeo wa serikali uko wapi na wataelekea humo humo, lakini ile hamasa ya kupanga na kujipanga kusimamia maendeleo yao ukweli haipo. Tatizo lingine ambalo limejitokeza ni kuporomoka kwa maadili, na hasa ukiona kama maadili yafuatwi katika ngazi ya kitaifa, katika uongozi mkubwa wa kitaifa, hii inafanya hata wananchi wengine wasiwe na moyo wa kujenga maadili. Kama wanapiga kura lakini matokeo wanajua hayapo tu. Basi hata maadili yenyewe hawatakuwa nayo, kwa sababu kuanzia uongozi kule hakuna maadili. Changamoto nyingine kubwa na ambayo ndio tunajaribu kuizungumzia leo ni hii ya tofauti kubwa ya kipato. Kama nilivyosema, uchumi unakuwa, watu wengi wanalalamika. Maana yake ni kwamba tofauti za kipato katika jamii zinaongezeka, tena zinaongezeka sana, hivyo kwamba uchumi unamilikiwa na watu wachache na wengi wanabaki pembezoni. Kwa hiyo hizo ndio changamoto kuu ambazo tunabidi tupambane nazo tunapoangalia dira mpya ya maendeleo 2050. Tunaamini tukifanikiwa kujenga uchumi ambao unajali, changamoto nyingi ambazo tumeziainisha hapo juu zitapata suluhisho. Na mkakati mkuu wa kujenga uchumi unaojali tunaamini ni huu mkakati wa kuweka utaratibu wa mipango ambayo inaanzia chini chini kwenda juu. Kuna watu zamani wakati wa kwenye theories tulikuwa tunazungumzia bottom up and top down. Nasema katika uchumi lazima top down ianze, lakini chini kutokee mipango kuanzia chini, somehow hapo katikati zikutane. Lakini nafikiri hoja yetu tunayoizungumzia leo ni kwamba mipango ianzie chini iende mpaka juu katika ngazi ya kitaifa. Tupite kidogo katika misingi ya uchumi ambao unajali. Kuna misingi gani? Msingi wa kwanza ni huu wa kuweka mazingira wezeshi kule chini, mazingira wezeshi kwa makundi ya chini kule. Na uchumi mpana ukweli hautatokea kwa muujiza au kwa bahati mbaya au bahati nzuri. Uchumi mpana lazima ujengwe kwa makusudi kabisa.
Kwa kuweka mazingira wezeshi ambayo yataka mipango ya maendeleo. Kwa hiyo msingi wa kwanza huu ni kuweka mazingira wezeshi. Msingi wa pili ni kuhakikisha kwamba huduma muhimu za kiuchumi na kijamii zinapatikana kwa wote, na hasa kwa wanyonge, hasa kwa maskini. Watu ambao wana uwezo wanaweza kucompete kwenye market na wakapata huduma hizi vizuri tu, lakini ukweli kama huna uwezo wa kiuchumi ni vigumu kweli kupata huduma muhimu za kijamii na za kiuchumi. Na kwa hiyo tunachosema ni kwamba kuweka katika uchumi unaojali, lazima tujaribu kuweka misingi ambayo itatuhakikishia kwamba huduma muhimu za kiuchumi na za kijamii zinapatikana kwa wote. Msingi mwingine wa uchumi unaojali, kuweka maadili yanayoheshimu utu wa kila mtu na kudhamiria kwa dhati kupata maslahi ya wote. Nimeshalizungumzia swala la maadili, sina haja ya kulirudia tena, lakini ukweli ni jambo la msingi kabisa katika maendeleo ya nchi. Msingi mwingine katika uchumi unaojali unahusu huduma za fedha. Financial inclusion. Ni muhimu taasisi za fedha, mabenki yetu haya, hasa mabenki ambayo yameanzishwa kwa fedha za serikali, ilikuwa ni mtaji wa serikali, lakini baadaye wakaruhusu watu kununua hisa za kuendesha yale makampuni. Ukweli faida ambayo inatokana na mabenki haya sio faida za watu walionunua hisa sokoni, ni faida ya wanahisa asili ambao ni wananchi kwa niaba ya serikali yao. Kwa hiyo tunasema kwamba taasisi za kifedha zina wajibu wa kubeba more social responsibility. Sasa hiyo ndio misingi ambayo tunaamini ni misingi mikuu katika kujenga uchumi ambao unajali. Sasa ili uweze kujenga uchumi unaojali, tunaamini kwamba kwa sasa hivi, pengine siku za nyuma sikuwa nimejiaminisha kiasi hiki, lakini sasa hivi nimejiaminisha kwamba ni lazima tujenge uchumi kuanzia chini. Sasa tunajengaje uchumi kuanzia chini? Ni lazima tulenge matumizi ya rasilimali zilizopo. Tuna wimbo wa taifa kwamba Tanzania ina rasilimali nyingi, na ardhi, na madini, na vito, na nafasi nzuri ya kijiografia ambayo ikitumika, yani tutapata mapato makubwa katika nchi ambazo hazina mkondo wa bahari. Tuna ukanda mkubwa wa bahari, tuna mabwawa, tuna mito. Kwa hiyo hizi ni rasilimali ambazo tunaweza kuzitumia kwa ajili ya maendeleo yetu, na tusiishie tu katika kuimba kwamba tuna hizi rasilimali. Tuchukue hatua muhimu za kujenga uwezo wa kutumia hizi rasilimali kwa faida ya wengi. Kwa hiyo msingi wa kwanza wa kujenga uchumi wa kuwa na mipango ambayo inatoka juu chini kwenda juu ni hiyo ya kuweza kujenga uwezo wa kutumia rasilimali zetu tulizonazo, na hii itatuondolea hali ya utegemezi. Msingi mwingine ni kuweza kuchambua katika maeneo tofauti kuna fursa gani, kuna changamoto gani, na tutumie fursa zilizopo au kuhamasisha wananchi kutumia fursa zilizopo katika maeneo yao kwa ajili na kuweka mipango ya maendeleo ambayo itazitumia hizo fursa na kusaidia kuondokana na changamoto ili maendeleo yaanzie pale ambapo fursa ipo. Kwa hiyo Msingi mwingine wa kujenga uchumi kuanzia chini ni kuainisha na kuchambua rasilimali wezeshi katika kila sehemu, ili baadaye sasa uanze kupangilia rasilimali, tunaweza namna gani kutumia rasilimali hizo. Msingi mwingine katika kujenga uchumi ambao unaanzia chini ni kujenga uwezo na kuhamasisha wananchi wa kila sehemu kushiriki, kupanga na kujipanga kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo wanaibua. Na ili kuweza kutoka katika wazo fulani kwenda katika project, kwenda katika mradi, panahitajika utaalamu kidogo wa kutengeneza mchanganuo na nini, ambao hatutegemei kwamba kule chini kwenye grassroots utaalamu hupo, lakini utaalamu unaweza kupatikana katika ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo ni muhimu utaalamu au wataalamu katika ngazi ya halmashauri kushirikiana na wananchi kule chini kusaidia kujenga hoja ya miradi ambayo itakuwa na mashiko na ambayo itasimamiwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo kuna haja ya halmashauri nayo kutoa utaalamu wake pale, na wengine wa juu nao vile vile wanaweza wakatoa utaalamu wao kusaidia ili mipango ya kuanzia chini iweze kutekelezeka na kwa ufanisi. Na jambo la mwisho katika mkakati wa kujenga uchumi kuanzia chini kwenda juu ni utashi wa kisiasa. Tunapozungumzia mipango ianzie chini kwenda juu, ukweli tunazungumzia mapinduzi. Tunazungumzia kugeuza mfumo uliopo sasa hivi wa kupanga kuanzia juu kwenda chini ubadilike, uwe ni mfumo wa kuanzia chini kwenda juu. Mfumo uliopo sasa hivi unalinda maslahi ya viongozi wa kitaifa, unalinda maslahi ya viongozi. Na kwa hiyo ukibadilika, manake yale viongozi wale uongozi wa juu hawana uhakika kama maslahi yao yatalindwa. Kwa hiyo tunachokizungumzia ukweli ni revolution, na revolution inahitaji utashi wa kisiasa. Utashi wa kisiasa kwa maana ya nguvu ya umma, nguvu ya umma inayosukuma ambayo huwezi kuipinga, kwamba sasa tunahitaji mageuzi, sasa tunahitaji mabadiliko. Hiyo nguvu hiyo ndio muhimu na ndio tunaitafsiri kama ndio utashi wa kisiasa. Haki katika siasa, ukiwa kiongozi wa juu kule, kubadilisha status quo, kubadilisha hali ilivyo ambayo una maslahi nayo, uende kwenye hali nyingine ambayo huna uhakika kama maslahi yako yatalindwa, utakuwa na wasiwasi. Panahitajika nguvu kubwa, pressure kubwa from below ambayo itasaidia kuleta mageuzi hayo. Kwa hiyo kimsingi hiyo ndio hoja yetu ambayo tunajenga ya mipango ya kuanzia chini kwenda juu. Sasa kuna mifano kadhaa ambayo tunaweza tukaicite ili tujiridhishe kwamba hatuzungumzii tu nadharia. Kuna mradi wa TASAF ulianza kwenye miaka ya sijui 2000, miaka ya 2000. TASAF ya kwanza nilishiriki katika maandalizi, tulijumuika na timu ya World Bank, tukazunguka zunguka, nilienda mpaka Malawi nikarudi, ndio tukatengeneza document ile ya TASAF 1. The way TASAF 1 ilivyokuwa designed, ilikuwa na component nne: Community Development Initiatives, Public Works Program, cash transfers kwa watu ambao ni hohehahe, bila msaada hawezi, Yaani ni mtu ambaye yuko kijijini, hana msaada hana watu wa majirani, hana ushirikiano na majirani, hana familia ya kutegemea. Kwa hiyo tukasema kwamba katika hali kama hii, hebu kila community itajua watu wa aina hii. Kwa hiyo kukawepo na component moja kidogo ya cash transfers, na component ya nne ilikuwa ni program administration. Sasa component kubwa ya miradi ile ya TASAF ilikuwa ni hii ya Community Development Initiatives, ambayo kimsingi lengo lake ilikuwa ni hii kujenga uwezo kule chini ili waweze kuangalia rasilimali au fursa walizonazo, waibue miradi, alafu wajipange kusimamia ile miradi wakipata msaada wa fedha kutoka katika ngazi ya halmashauri, na halmashauri ilikuwa inapata hizo fedha kutoka katika mfuko wa TASAF. Na kwa hiyo katika component ya kwanza ilienda vizuri, watu walikuwa na hamasa, mpaka wafadhili wengine wakashawishika, wakasema na sisi pengine misaada yetu tupitishe TASAF pale, inakuwa na impact zaidi. Lakini baadaye kidogo kidogo tamaa za kujijenga kisiasa zikaingilia kati, ukageuka kuwa ni mradi wa kujenga uwezo kule chini, ukawa ni mradi wa fedha za wafadhili za kuwasaidia wananchi, na ukawa a typical mradi wa juu chini. Kwenda kwenye awamu ya pili ilianza, kwenda kwenye awamu ya tatu ilikuwa component pekee kwenye mradi ule ni cash transfers. Tunategemea wafadhili, mnakaa mnasema tusubiri bwana mradi wa TASAF tuletee pesa. Kwa hiyo dhana nzima ya TASAF ikavurugika, dhana ya kujenga uwezo kule chini ikavurugika. Kwa hiyo tunachosema sasa hivi, hebu turudi kwenye dhana ile ya mwanzo ya kujenga uwezo wa wananchi kule chini wa kujipanga ili waibue miradi na waisimamie miradi. Na hili kwa sababu lishafanyika, tuna mfano huo ambao tunaweza kuutumia. Ulaya wakati wa mapinduzi ya viwanda, watu wengi walinyonywa, wafanyakazi, wakulima walinyonywa kweli kweli na wale walikuwa wanamiliki vile viwanda. Ni mpaka walipoanza kujiorganize katika ushirika, wakulima kujiorganize katika vikundi, katika ushirika, na wafanyakazi kujipanga katika trade unions, ndipo walipoweza kuweka pressure wakaweza kupata manufaa zaidi ambayo mwanzoni yalikuwa yanaenda kwa wenye viwanda, wamiliki wa viwanda. Ni pressure hiyo kuanzia chini, pressure ya ushirika, pressure ya trade unions ndio iliweza kufanya maendeleo haya ambayo sasa hivi tunayaona Ulaya. China wakati wa enzi za mwenyekiti Mao, very strong central state ambayo ina dictate kila kitu ambacho kinafanyika. Walifikia mahali wakasema, of course kutokana na vile vile international pressure, kwa sababu system ile ilianza kucollapse. Kwa hiyo wakafanya mageuzi, japo hawakuondokana kabisa na ule utaratibu, ule mfumo wao wa strong central government, central state, lakini walianza utaratibu wa kuwezesha private sector na kuwezesha enterprises, small enterprises, family enterprises, kuziwezesha zikakua, na makampuni makubwa ambayo tunayaona China sasa hivi yanatokana na business za kifamilia. Yaani vitu vinaanza kama a family enterprise, ikakua, ikapata msaada wa serikali na kuwa kampuni kubwa, wana export vitu duniani kote. Cha India watu wengi walikuwa wanakufa kwa njaa, ilikuwa ni umaskini mkubwa, njaa kali.
Ni wakati walipoanza Green Revolution ndio ilisaidia kubadilisha hali ya India. Na Green Revolution ikaendana na viwanda, na sasa hivi India iko vizuri. Of course bado kuna maskini, lakini kwa ujumla uchumi wa India ni mzuri. Vietnam, vita Vietnam iliwasambaratisha kabisa, lakini wameweza kuji reorganize kama wananchi, kama taifa, na baadaye wakawa na mageuzi makubwa tu, lakini kutokana na wananchi walivyoweza kuji reorganize baada ya vita, very destructive war. Vyama vya ushirika na tunaweza kupata mafunzo pale. Mwanzoni kabla serikali haijaingilia vyama vya ushirika, viliweza kuhamasisha watu kuibua miradi na kusimamia utekelezaji wa ile miradi. Lakini baada ya vyama vya ushirika kuingiliwa kati kisiasa, na wakati mwingine vilivunjwa afu vikarudishwa tena, hata viliporudishwa virudishwa kama makampuni ya kiserikali. Na kwa hiyo ile kazi nzuri ambayo ilikuwa inafanyika vikiwa kama ni vyama vya ushirika vya wananchi wenyewe. Of course na kanisa lilikuwa linasaidia sana katika kujenga ushirika katika maeneo tofauti. Baada ya vyama vya ushirika kuvunjika, hali imekuwa sio kama ilivyokuwa wakati wa wananchi. Sasa hebu nihitimishe. Nihitimishe kwa tunayoamini kwamba yatatokea kama tukitekeleza utaratibu huu wa mipango ya kuanzia chini kwenda juu. Tunaamini siasa zetu zitabadilika kama kwa dhati tukiweza kutekeleza utaratibu huu. Tutaondokana siasa za kusaka madaraka na kulinda hadhi katika ngazi ya juu na kuanza kujielekeza kuwatumikia wananchi. Uwajibikaji. Tunaamini tukianza kutekeleza utaratibu wa mipango ya kuanzia juu kwenda chini, tutajenga uwajibikaji wa kweli ambao ni uwajibikaji kwa wananchi. Sasa hivi uwajibikaji uliopo ni uwajibikaji kwa rais, uwajibikaji kwa mkuu wa mkoa, uwajibikaji kwa mkuu wa wilaya, ambao ukweli sio uwajibikaji wenyewe. Uwajibikaji ni viongozi wawajibike kwa wananchi, kuwawezesha ili waweze kujitafutia maendeleo. Kwa hiyo tunaamini kama utaratibu huu ukitumika, tutakuwa kweli na utaratibu wa uwajibikaji wa kweli. Wananchi watajiamini zaidi, watapanga mambo yao bila kuogopa, bila kuogopa serikali kuu, bila kuogopa watu wasiojulikana. Siku hizi kama unataka kusema jambo fulani ambao unafikiri kwamba ni sensitive, lazima uangalie pembeni uko na nani kabla hujasema. Wasiwasi kwamba kuna mtu wa serikali yuko hapa, anaweza akachukulia nazungumzia nikapata tabu kidogo. Lakini tukiwa na mipango ambayo inaanzia chini kwenda juu, wananchi watajiamini zaidi, uwezo wa wananchi utajengeka kutokana na uzoefu. Mimi naamini tutajifunza zaidi kutokana na uzoefu, sio kwa kusoma vitabu au kwa attend lecture kama tunavyofanya sasa hivi au kuenda seminar. Mimi naamini tunajifunza zaidi kutokana na utendaji wetu na experience inayotokana na utendaji wetu. Kwa hiyo uwezo zaidi utajengeka wa kusimamia, wa kuibua miradi na kusimamia maendeleo yao. Uchumi Ukuaji wa uchumi utakuwa ni mpana, utakuwa ni jumuishi na utashirikisha wengi, utanufaisha wengi, kama kweli tukiweza kutumia utaratibu huu wa mipango ya kuanzia chini kwenda juu. Na maendeleo yatalenga watu na sio vitu tu, na yatakuwa ni maendeleo kwa faida ya wote. Tutapanua vyanzo vyetu vya ukuaji wa uchumi. Sasa hivi vyanzo ni vingi, lakini hatuwezi kuvitumia kwa sababu wananchi wanasubiri mipango kutoka juu. Hawana innovation, kuna inertia. Kwa hiyo tukiweza kubomoa hiyo inertia, tutapanua vyanzo vingi vya ukuaji wa uchumi, na kwa hiyo uchumi utakuwa zaidi, hata zaidi ya uchumi unavyokuwa kwa sasa hivi. Ninakaribia mwisho, niseme tu kwamba swala hili kweli ni swala linalohitaji nguvu ya umma, ni swala ambalo linahitaji pressure kubwa kutoka chini kwenda juu, kwa sababu kimsingi kama una madaraka na una mfumo ambao unalinda maslahi yako, kwa nini ubadilishe? Ni lazima upate pressure kubwa. Kwa hiyo ni jambo letu sote tuwajibike. Asanteni sana kwa kunisikiliza.